Ni siku ya pili ya chama cha ODM kuendelea kujinadi magharibi mwa Kenya. Kaunti ya Bungoma, baadhi ya viongozi wameasi vyama vyao na kujitosa kwa chungwa. Miongoni mwao ni kakake spika wa bunge la taifa Fred Wetangula. Viongozi wa muungano wa Azimio wameendelea kukosoa sera za serikali tawala wakizitaja kuwa ni danganya toto tu.
Ngapi wanasema ya kwamba tangu Ruto achukue ushukani maisha yao yamebadilika? Maisha yamekuwa mangumu au mazuri? Si ni ngumu?
Shuka chini. Zakayo afanye nini? Usiposhuka chini tutakata miti.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amemsisitizia Rais Ruto kuridhika na maamuzi ya sasa ya mahakama kama vile alivyofurahi baada ya kuidhinishwa kama mshindi wa uchaguzi wa mwaka 2022 na mahakama.
Tukasema hatukubali, lakini tunaheshimu. Sasa tunaheshimu. Sasa Bwana Ruto akaapishwa. Si aliapishwa? Alikuwa nafikiri sisi hatukuwa wanaume. Kama tungesema la, kungeendelea. Kungeendelea. Tungesema Wakenya mtoitoke yote kila mahali, kungeendelea. Si hakungeendelea. Sivyo? Kwa hivyo sasa tunasema Bwana Ruto lazima aheshimu mahakama.
Aidha, upinzani umemtaka Jaji Mkuu Martha Koome kutofanya kikao cha maelewano kwani kitahujumu kesi zilizoko mbele ya mahakama dhidi ya serikali.
Sema njoo sisi tuongee. Na yeye sasa anasema mimi nakubali sasa. Tuende kwa pamoja, tukae pamoja. Bwana, hiyo hatutaki.
Na kuhusu mzigo wa ushuru, Raila amesema hatua ya serikali kutoza ushuru wa wakulima italemaza kilimo na kuathiri uchumi ambao unasuasua.
Ukileta mahindi utalipa hiyo. Ukileta pale maharage utalipa hiyo na kadhalika. Wakulima watafukarishwa.
Naye katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amelaumu serikali kwa kuchelewesha pesa za vyama vya kisiasa na kudai nia ya serikali ni kufifisha uthabiti wa vyama nchini.
Wabunge watakuambia CDF hawapati. Wazazi kwa shule wanasema na walimu wanasema capitation ya shule hakuna. Sisi political parties hakuna pesa. Mama county wa Busia atakwambia NGAAF haijakuja. Pesa ya wananchi Ruto, kwa sababu ushuru tukiangalia payslip zetu ulikata hata Disemba, Januari umekata. Hii pesa inaenda wapi?
Mariam Jahid, K24, Nairobi.